Ndugu wananchi na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninaomba pia kuwasilisha kwenu salamu za upendo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kutoka kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge. Kwani hivi sasa ambapo tunaendelea na mkutano huu, wao wanafuatilia kwa ukaribu zoezi hili la uzinduzi na utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambalo linatekelezwa sambamba na zoezi la utoaji elimu ya uraia na utawala bora kwa viongozi wa serikali za mitaa kwa lengo la kuwajengea uwezo viongozi hao, hususan haki na wajibu wao kikatiba, kuwaongezea uelewa katika masuala ya haki za binadamu, uraia na utawala bora na demokrasia. Ndugu wananchi, Rais wetu ana imani kubwa kwamba kupitia kampeni hii na elimu itakayotolewa, watendaji wa serikali pamoja na wananchi watapata uelewa wa masuala ya kisheria. Aidha, migogoro mingi iliyokuwepo katika ngazi za jamii itatatuliwa na wananchi watapata huduma za msaada wa kisheria kwa urahisi na kwa ufanisi, tena bila malipo yoyote yale. Hakika kundi la wananchi wanyonge wanaoishi pembezoni, ambao si rahisi kupata msaada wa kisheria na wasio na uwezo, litakuwa limefikiwa kwa kiasi kikubwa, na wengi sasa hawatapoteza muda mwingi katika kushughulikia changamoto zao za kisheria, bali watajikita katika shughuli za maendeleo. Na ndio maana nikasema upo uhusiano mkubwa sana baina ya haki na amani, aidha baina ya haki, amani na maendeleo. Jamii ambayo imekosa haki, wanakwaya wametuambia, ni jamii ambayo haiwezi kuwa na amani, na jamii ambayo haiwezi kuwa na amani ni jamii ambayo haiwezi kupata maendeleo. Nafikiri nyie wote mna simu za mikononi, mnaangalia katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki yako maeneo ambayo hayana amani. Kwa hiyo mmeshuhudia wimbi kubwa la watu wakihangaika, wakiondoka eneo moja kwenda eneo jingine. Watu wa namna hiyo hawawezi kushughulika au kushughulikia maendeleo, wala hawatakuwa na muda wa kujadili maendeleo, bali watakuwa na muda wa kutafuta mazingira sahihi ya wao kujiondoa katika hali hiyo ambayo sio salama kwao. Kwa hivyo haki, amani na maendeleo ni msingi mkubwa kabisa ambao utapelekea taifa letu kuendelea kuwa imara. Viongozi wenzangu wa ngazi mbalimbali, ninawasihi kuendelea kutoa haki kwa watu bila upendeleo wowote, bila kuangalia sura zao, bila kuangalia itikadi zao za vyama, bila kuangalia imani zao za dini, bila kuangalia utajiri au fukara au maskini, lakini pia bila kuangalia haki hii inakwenda kwa nani. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, ukitafakari kwa kina kauli mbiu hii ya kampeni hii, imebeba misingi mikuu ya nchi inayozingatia utawala wa kisheria ambao unazingatia haki, usawa, amani na kikubwa zaidi nilimeeleza ni kuhusu maendeleo. Ni vema sote tukawa kifua mbele kujivunia kwamba nchi yetu imekuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa haki za binadamu. Haina maana kwamba hakuna changamoto. Changamoto zipo, malalamiko ya hapa na pale yapo, lakini kwa kiwango kikubwa nchi yetu inasimamia vizuri na utekelezaji wa haki za binadamu unafanyika. Hii imekuwa ni chachu katika kufanikisha uwepo wa amani na utulivu miongoni mwa wananchi wetu na utekelezaji wa falsafa ya rais wetu inayozingatia maridhiano, ustahamilivu, mageuzi ya kiuchumi na ujenzi wa taifa letu. Ndugu zangu, taarifa iliyotolewa na wizara inasema tangu kampeni hii ilipozinduliwa tarehe 22 Aprili Mwaka 2023 na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, imetekelezwa katika mikoa 17 ya Tanzania bara ambayo sina haja ya kuitaja, na leo tarehe 18 tupo mkoa wa Mwanza, na kesho tarehe 19 kampeni hii itazinduliwa katika mkoa wetu wa Lindi. Nimetaarifiwa na wizara kwamba tangu kuanza kwa kampeni takribani wananchi 1386,656 wakiwemo wanawake 684,425 na wanaume 72,231 wamefikiwa na kupatiwa huduma ya masuala ya kisheria kupitia kampeni hii. Aidha, jumla ya migogoro 14,775 ilipokelewa na kushughulikiwa, ambapo jumla ya migogoro 2,885 ilitatuliwa na kuhitimishwa, na jumla ya migogoro 11,890 inaendelea kushughulikiwa katika ofisi mbalimbali. Kane na maneno ya ndugu yetu Mwabukusi kwamba kama jamii itatawaliwa na upendo, jamii itakuwa na utu, jamii itakuwa na utii wa sheria, tuna hakika kabisa hata hizo sheria za ndoa, sheria za ardhi, sheria za mirathi zitaweza kutekelezeka. Lakini pia tunaamini kabisa jamii ikiwa na upendo hawatopelekana kwenye migogoro ya kimirathi, watamaliza wenyewe. Jamii ikiwa na upendo, ikiwa na utu, ikiwa na utii, kama upendo upo, kwa nini migogoro ya ndoa itokee? Kwa hiyo hata sheria ya ndoa haitofanya kazi kama upendo upo, kama utii upo katika ndoa, lakini pia kama utu upo. Kama mmeamua kuachana, simuachane kwa wema. Mlioana kwa wema, mnaachana kwa wema. Halafu mkisha achana, si mmezaa watoto? Kwa nini upelekwe mahakamani kuwalea watoto, kuwatunza watoto? Wewe mwenyewe unakaa na mtalaka wako, mnakubaliana kwamba wewe ni mzazi mwenzangu. Na wakati mwingine kesi nyingi za ndoa na talaka wala hazina msingi. Ukishaona umepata fedha kidogo, badala ya kuwekeza kwenye maendeleo unaenda kuongeza mke. Halafu kigezo cha kuongeza mke unasema gari bovu haivutwi na gari bovu, itavutwa na gari zima. Kwa hiyo mimi sasa naona kidogo huyu mama watoto niliyotoka naye mwaka 77 amepitwa na wakati. Kwa hiyo naenda pale Sauti, naenda kuchukua dogodogo, mtaalamu wa sheria unaongeza. Lakini pia yenyewe nayo ni changamoto. Kwa hiyo utu, upendo na utii unaweza kufanya sheria zetu kutekelezeka na migogoro mingi ya ardhi, ndoa na mirathi kutofikia hata kwenye vyombo vya kisheria. Ndugu zangu, nikiwa ninaelekea mwishoni mwishoni mwa hotuba yangu, nichukue fursa hii kuwasisitiza viongozi na watendaji katika ngazi za halmashauri, vijiji na kata, tuwe mstari wa mbele katika kuhimiza wananchi kushiriki kikamilifu katika kampeni hii. Viongozi wote kwa pamoja mshiriki kikamilifu katika mafunzo yatakayotolewa au katika elimu itakayotolewa ili kuweza kutumia kampeni hii kutatua kero na changamoto za wananchi wetu. Ni matumaini yangu kuwa kupitia kampeni hii sambamba na mafunzo yatakayotolewa mtakumbushwa wajibu wenu katika kuwatumikia Watanzania na pia mtajifunza mengi kuhusu utekelezaji wa shughuli zenu za kila siku, hususan masuala yanayozingatia haki za binadamu, utawala bora, ulinzi na usalama wa watu na mali zao. Viongozi wa dini na viongozi wa kimila, mnalo jukumu kubwa la kuhakikisha waumini na wananchi wote wanaowaamini wanaendana na misingi ya haki na usawa. Tunawashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kudumisha amani na upendo miongoni mwa wanajamii. Endeleeni kuhimiza maadili mema kwa waumini wenu kuanzia ngazi ya familia. Aidha, niwasihi sana msichoke na endeleeni kushirikiana na serikali katika kufanikisha adhima hii.
Mtakumbuka pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuimarisha mfumo wa upatikanaji wa haki kwa wananchi wake katika kuhakikisha wananchi wanapata haki na kulinda haki za makundi mengine. Kupitia utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, mfumo wa upatikanaji haki unaendelea kuboreshwa na ile tume inaendelea kukusanya maoni, kuratibu vizuri na baadaye tutapata mrejesho wake. Wizara ya Sheria na Katiba imekasimiwa majukumu ya kuhakikisha mfumo wa upatikanaji haki nchini unasimamia maslahi ya wananchi wa hali zote. Ni wajibu wa wizara kushirikiana na wadau wote kuhakikisha wananchi mahala walipo wanaifikia haki ili kuwapunguzia mzigo wa kusafiri umbali mrefu na kutumia gharama kubwa. Nitoe rai kwa Wizara ya Katiba na Sheria kuendelea kuimarisha matumizi ya TEHAMA ili kuwawezesha wananchi wengi kutumia mfumo huo katika upatikanaji wa haki. Tumeona mahakama zetu sasa zimeimarika zaidi, wanatumia mifumo mizuri ya TEHAMA katika kufanya usajili wa kesi zao mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wanaweza kwenda na kufikiwa kwa wakati mwafaka. Mwisho kabisa na kwa kumalizia, tunaomba kuwashukuru na kuwakaribisha rasmi wageni wote waliotoka nje ya mkoa wa Mwanza. Na sisi wana Mwanza tunaungana na rais wetu mpendwa katika kupinga ukatili, kuheshimu utu, kumlinda mtoto na kujenga nchi yenye staha, heshima na amani kwa mkoa wetu. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, natamka rasmi sasa ya kuwa Mama Samia Legal Aid Campaign hapa mkoani Mwanza imezinduliwa rasmi na ninawashukuru sana kwa kunisikiliza.